Kitunda Online TV. Tumefika hapa katika duka la mfanyabiashara ambaye atajiuliza jina lake. Bwana, habari yako bwana?
Safi kabisa.
Ndio. Unaitwa nani mwenzangu?
Mimi kwa jina naitwa Rafaeli Francis Buja.
Ndio.
Kwa jina la kampuni la asali ni Buja Pure Honey.
Naona asali nyingi zimeenea hapa.
Yes, asali ipo nyingi.
Ndio.
Tuna mashamba tunavuna na kufanya biashara mbalimbali.
Sawa sawa.
Yes, karibuni sana.
Asante sana kwa kutembelea. Labda ningekuuliza kwamba kama mwananchi wa Sikonge unazungumziaje ujio wa Mheshimiwa Rais katika wilaya ya Sikonge?
Sisi tunafurahi ujio wa rais kwa sababu tutakuwa na mambo mengi. Tutamweleza mambo yetu mengi, shida nyingi tulizonazo, fursa tunategemea tupate fursa nyingi za ujio wa Mheshimiwa Rais na tunamsubiri kwa hamu sana. Yes.
Labda mpaka sasa wewe kama mwananchi wa mkoa wa Tabora na wilaya ya Sikonge kwa ujumla unatumia vipi fursa inayopatikana kukamilika kwa miundombinu hii ya barabara inayokwenda kuzinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Okay, nashukuru kwa swali hilo. Uzinduzi wa barabara hii kwanza kabisa tunashukuru kwa kukamilika kwa barabara, kwa sababu sisi kama wafanyabiashara, hasa kwa mimi wa asali, naitumia vizuri hii barabara tofauti na mwanzo. Kwa hiyo nitakuwa na fursa nyingi ya kupata wateja kutoka sehemu mbalimbali, wanakuja wananifikia sehemu nilipo. Ndio.
Asante sana kutoka Sikonge hapa Kitunda Online TV, tukiendelea mahojiano tukizungumzia wananchi mbalimbali, tukiwa na mfanyabiashara huyu mwenye asali, kwa sababu wilaya hii ndio inaongoza kwa asali. Nafikiri umemsikia mwenyewe amefurahi na ujio mfanyabiashara mkubwa wa hapa Sikonge wa asali. Kutoka Kitunda Online TV naitwa Kalombola Bakari. Usisahau subscribe na kushare na kulike. Asante sana.